Nimesikia furaha sana na najiona bado, japokuwa ni nakwenda uzeeni, lakini namshukuru Mungu sauti yangu mpaka leo bado ninayo.
Okay, unadhani ni kwa nini mpaka leo sauti yako iko vile vile? Ukiimba watu wana enjoy, wanasema yes.
Wajua watoto wa siku hizi sauti hawazitunzi kutokana na mambo ya ulevi. Wajua ulevi pia si mzuri, sigara hizi kuvuta, umeshanielewa. Na kuimba pia ni kipaji. Alafu kuimba wengine wanafuata kipaji, lakini kuna wengine ni asili. Sasa mimi nikikwambia ni asili yangu. Bibi yangu ambaye ni wajina wangu mimi ni mwimbaji, alikuwa mwimbaji maarufu, na zamani ilikuwa hakuna mic, lakini akiimba hapa waweza kumsikia mpaka kule.
Okay.
Sasa hichi kama ni kipaji changu, umeshanielewa.
Okay. Okay.
Na kipaji hichi na watoto wangu, mmoja alikuwa anaimba aitwa Mwatime, na mtoto wangu wa mwisho kabisa anaimba anaitwa Hamza Musa, na ni mtunzi na ni mwimbaji mzuri tangu hizi Bongo Flava mpaka kwenye mambo ya taarabu. Sasa hichi kipaji cha uimbaji kiko ndani ya damu na ndani ya ukoo, kwa sababu ni kama asili yetu.
Okay. Mama, wakati umepanda kuna stage umeenda kuimba, moja kati ya wasanii wazuri kabisa wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sasa hivi, Madee akaanza kutokwa na machozi akalia, yani wakati unapanda mpaka unaimba akawa analia. Unafikiri kwa nini ameweza kulia labda?
Wajua mtu ukiwa, wajua mara nyingi ukiwa na imani, mama mwenzio pia ni mama yako. Naona yule alilia baada ya kuniona mimi nilivyokuwa, vile ninavyopandishwa, siwezi kusimama mwenyewe. Nadhani alikuwa amejifikiria kama mamangu mzazi huyu, lakini yuko kwenye fani ya kuimba, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kataka miguu yake kuwa ina matatizo. Lakini sasa na mimi pia silichukulii sana, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeshanielewa? Mungu anavyokuweka ndo unavyokaa. Lakini namshukuru Allah, kipaji changu bado ninacho, na ninavyokuambia naweza nikapiga kwenye show ya harusi, mimi naweza nikapiga nyimbo hata 10 peke yangu.
Okay. Mama, tumeona baadhi ya wasanii wamejaribu kurudia ngoma zako. Labda wewe mwenyewe kuna wasanii gani ambao unatamani labda kuwasaidia kufanya nao kitu kama collab hivi ili kuweza kufanya mziki wa zamani wa kisasa uwe katika level fulani hivi nzuri, mtu ukisikiliza una enjoy?
Siwezi kusema kwa sababu wengi siwajui majina yao.